Wait. Don't take this route, take left, take right. He will always guide you throughout your life. You will always find yourself making the right decisions. Kila mara utajikuta, hao tu ni wasomi. Kila mara utakuwa ukijikuta unasema, ai, na nilisikia tu kitu kwa moyo wangu. I just felt, nilisikia tu nisifanye hiyo kitu. Sikujua ama nilisikia nifanye hiyo kitu na nikafanya ikapata ni mzuri. Hiyo kitu ilikuwa mzuri, kumbe ilipendeza Mungu. And then hey, sikujua. Then you realize that ukihofu Mungu anakudirect every day, every step of your life.
Anakuongoza na kukuelekeza katika kila hatua ya maisha yako.
Blessed people.
Watu wabarikiwa.
He says, Proverbs 15 verse 16, it is better little but with the fear of God.
Anasema ni heri kidogo kilicho na hofu ya Mungu.
The fear of God will help the youth today. Niguzie huyo.
Hofu ya Mungu itasaidia vijana leo hii.
Niguzie huyo. Na huyo mbele. The fear of God.
Hofu ya Mungu,
Munisikize tu. The fear of the Lord.
hofu ya Bwana
It will teach the youth to be contented.
itawafundisha vijana wawe wa kutosheleka.
The biggest pressure among the youths right now,
Msukumo mkubwa miongoni mwa vijana sasa hivi, haleluya, ni msukumo wa kuweza kuwa na mafanikio.
hallelujah, is the pressure to be successful. Hallelujah.
Haleluya.
Wanataka zaidi. They want, I was telling the youths one time, I think in Nairobi, they want everything now.
Nilikuwa nawaambia vijana wakati mmoja, nadhania kule Nairobi, wanataka kila kitu sasa hivi.
The wealth we saw our parents making when they were 45 or 50.
Mali ambayo tuliona baba zetu wakitengeneza wakiwa na miaka 45 hadi 50,
Tumeona baba sasa amejenga nyumba tukiwa watu wazima, adults. Tukiwa adults.
tukiwa watu wazima.
Tumeona akinunua gari tukiwa watu wazima. But the youth today, they want everything. They want everything now, now, now. Wanataka kila kitu saizi. There is so much pressure for the youth to make money.
Kuna msukumo mwingi kwa vijana kutengeneza pesa.
Hallelujah.
Haleluya.
To the extent now they are demanding, we want career talks. Talk to about careers. We want you to tell us in the church how to advance our professions. There is so much demand. Hallelujah. Sema amen. So wakikuja kwa conference kama if you don't talk about professions and career, they threaten you. They threaten we will not come back. There is so much pressure. They want the latest iPhone at 22 years or 20 years. You find them young, young boys. Already all of them, they are walking with very expensive phones. Young boys. They've just finished university. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
They want expensive suits already. Already at amemaliza university just the other day, already they are wearing very expensive suits. The pressure of life.
Msukumo wa maisha.
They don't want processing.
Hawataki ule kupitia mchakato.
Hataki kuvaa Bilson. Kuna suti tulikuwa tunavaga Bilson ya 2500. We wore it for I don't know 10 years. They want, and he's saying the fear of the Lord will teach you to be contented, because the biggest snare is the pursuit for money. Bwana Yesu asifiwe. He's saying every youth today, they want to do forex. They want to do things. And sometimes you find them, they end up into scamming, scams. And also betting. Bwana Yesu asifiwe. Another one approached me and told me, Bishop, sasa naomba unisaidie 2,000. Unajua hata siku hizi waogopi wanakopaga Bishop. No, mimi sijui vijana wa saizi sijui. In our days kuona askofu, sisemi you do that. Ulikuwa unafunga siku 3 uende tu kukutana na askofu msalimie. Na umefunga sasa, hiyo siku ikifika unafika kwa mlango yake unasema hii kitu hata si kubwa, acha nirudi tu. Unawacha. But siku hizi atakupigia naambia Bishop unaweza kuwa na 2,000 nitakurudishia na 1 week. Alafu anakuambia, I'm telling you a real story. Ananiambia sasa unajua kuna pesa ingine ya Diamond Mining Company. Sasa ukileta Diamond Mining Company, ukileta watu watano inapanda nikamwangalia nikamwambia, oh, hiyo inaitwa pyramid scheme. Many youths I found out in the ministry they entered those things.
Vijana wengi wamepatikana katika huduma wameingia kwa hivyo vitu.
And if you found out, shida ni nini? Pressure, pressure.
Shida ni msukumo.
Even the ladies,
Hata wasichana
you find there is pressure
unapata kuna msukumo.
even in their choice for partners.
Hata ile kuchagua kwa watu wao ambao wanatembea na wao, kuchagua yule mtu ambaye atamuoa.
Wenye atamuoa.
They first and foremost look at what he has.
Kwanza kabisa wanaangalia kile ambacho ako nacho.
But he's saying the fear of God
Wanasema hofu ya Bwana
will navigate you to be contented.
itakuongoza utoshereke.
It will tell you what you have is what God has given you.
Itakwambia kile ambacho uko nacho ni kile ambacho Bwana amekupatia.
It is sufficient for you for that second and that hour.
Inatosheka kwa hii, inakutosha kwa hiyo dakika na kwa hilo lisaa.
For tomorrow, the Lord will take care of it.
Ya kesho Bwana ataweza kushughulikia.
Blessed youths.
Vijana wabarikiwa.
The fear of God will tell your heart, be contented.
Hofu ya Bwana itaambia moyo wako utosheleke.
Hallelujah.
Hallelujah.
If you get a job nowadays, if you get a job, they want big jobs at the same time. I don't want to convert it to a career talk, but in terms of salvation. And therefore it becomes a source of compromise. They're willing to do anything to get money.
Wana hiari ya kufanya kila kitu ili ya kwamba waweze kupata pesa.
As I finish, I've closed it now.
Ninapomaliza, nimeifunga sasa.
Nehemiah chapter 7 verse 2. I've skipped some scriptures, but we'll read it one day, one time.
Nimeruka baadhi ya maandiko lakini tutaisoma siku moja.
This is what the Bible says.
Hiki ndicho Biblia inasema.
Nehemiah 7:2. I put in charge of Jerusalem my brother Hanani, wachana tu naye, along with Hananiah, the commander of the citadel, because he was a man of integrity and feared God more than most men do. There are different measures
Kuna vipimo tofauti
of the fear of God
ya hofu ya Bwana
in different people.
kwa watu tofauti.
Others fear God more.
Wengine wanamuogopa Bwana zaidi.
The fear of God is not equal.
Hofu ya Bwana haitoshani.
In the 10 virgins, it was not equal.
Kwa wale bikira 10 haikuwa inatoshana.
Some feared God more.
Wengine walimuogopa Bwana zaidi.
5 feared God more.
Watano walimuogopa Bwana zaidi.
The 5 did not fear God.
Watano hawakumuogopa Bwana.
Be careful whom you choose as friends in the church.
Makinika, unamchagua nani kama rafiki kanisa?